Ili iweje? Kwa nini unabatizwa? Unabatizwa ufanye nini? Bwana Yesu asifiwe. Sasa kubatizwa kifupi kabisa, unawekwa wakfu. Unawekwa wakfu, unaingizwa kuwa mwanafunzi wa Yesu ili uwe mtumishi wake. Ili sasa wewe mwili wako, roho yako, akili zako, mawazo, moyo wako, kila kitu ufanye kazi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio haya tunayoyaona. Kwa mfano, Rev.Can.Wilson Mafumbi alikuwa mtumishi wa serikali akastaafu, lakini hata akiwa kule alitumikia kanisa na familia. Kuna siku labda hili niliseme kwa sababu bila shaka nitatamani litoke kwenye, kuna kitabu fulani kinaangaliwa cha mzee fulani anaandika kitabu chake, nisimtaje huyu mzee, lakini katika kumhoji tulipoenda kufanya interview naye anasema Mama Pangapanga ni mtu mwema. Mke wa huyo mzee anasema Mama Pangapanga ni mtu mwema. Bwana Yesu asifiwe sana. Mama Pangapanga ni mtumishi, yani mke wake tu anasema Mzee Pangapanga ni mtu wa Mungu, Mzee Pangapanga ni mtu mwema. Bwana Yesu asifiwe sana. Na wema wake unaonekana, anatambua alibatizwa, aliwekwa wakfu, ni mtumishi wa Mungu. Na sisi sote tunapaswa kuwa watumishi wa Mungu. Tumebatizwa ili tumtumikie Mungu. Tumeingizwa, tumepewa ubarikio, tumewekwa wakfu. Kila Mkristo aliyebatizwa amewekwa wakfu kuwa mtumishi wa Mungu. Sasa kuanzia hapo ni kama ameingia jeshini, ni askari. Si ndivyo tunapombatiza? Sisi tukibatiza, mimi nilifundishwa yale maneno ya kitabu cha Saa kwa Watu Wote. Tunasema twampokea mtu huyu katika ushirika wa kundi la Kikristo, twamtia alama ya msalaba ili iwe ishara ya kwamba kuanzia sasa hataona haya kuikiri imani ya Kikristo aliyesulubiwa, na akiwa chini ya bendera yake atapigana kwa ushujaa na dhambi, dunia na shetani, na atakuwa mtumishi mwaminifu wa Kristo hata mwisho wa maisha yake. Hiyo ndio sala tunapobatiza. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyo mtu anaingizwa katika ushirika, yani katika kundi la Wakristo, na anawekewa alama ya msalaba. Alama ya msalaba, kama kuna mtu anaomba ubatizo wa kifo, yani kuna watu ambao anafika mahali alikuwa hajabatizwa, anakwepa labda, au alikosa tu nafasi ya kumjua Mungu. Ikitokea umeambiwa kwamba kuna mtu yuko hatarini, anakaribia kufa, unatakiwa ukambatize. Na huo ubatizo unaitwa ubatizo wa kufa au ubatizo wa haraka. Mtu anataka kufa sasa, anaomba asife kabla hajabatizwa. Kwanza ubatizo huo anaruhusiwa kasisi yeyote anaweza akaenda kubatiza au shemasi. Na kama kasisi au shemasi hayupo, hata mzee wa kanisa anaruhusiwa akabatiza.